Naamini yale mliyoyachota hapa yataenda kuwasaidia katika maisha yenu. Asanteni sana kwa kuja, na ombi langu muendelee kuwa mabalozi wema huko mnakorudi, na zaidi kama mafundi mkajae uaminifu kwa yale mnayoyatenda, ili watu watawafikieni pale mnapokuwa na uaminifu kwa kazi zenu. Mtakapokosa uaminifu, mtawafukuza wateja mbali na nyinyi. Tumieni utaalamu wenu mliopokea hapa, msiende mkalale. Kuna mzee mmoja tulimtembelea, ilikuwa ni Kiabakari, yule yeye alikuwa anashona, baada ya kufundishwa akaelewa kushona, yani kushona imekuwa ni sehemu ya pili. Yeye amewekeza nguvu kwenye nini? Kwenye ufundi. Kumbe na nyinyi huu ufundi, mimi mgeni rasmi nilikuwa najua ni wa baba. Sasa ndio nilikuwa naona wazee, baada ya kukaa humu na kujua kumbe hata ufundi hata vijana tunaweza kufanya, twendeni tukafanye, tusibaki sehemu moja tu, lakini zaidi ukawasaidie nyinyi katika kazi zenu ile mnazofanya. Najua mlikuwa mnakutana na matatizo kwenye vyombo vyenu mnavyotumia, sasa hivi najua mtayatatua wenyewe bila kwenda kumtafuta sijui mzee Juma yuko wapi. Hayo yote mtamaliza nyinyi, si ndio hivyo? Au kuna ambayo hamwezi kuyamaliza? Nawashukuru mafundi pikipiki. Hizi pikipiki zangu zilikuwa zimelala, lakini wamefika wakapata darasa, wamezifufua zote zinafanya kazi.
Tumejitahidi sana kujaribu kuchanganya changanya kipindi hiki, kama mnavyosikia hata kwenye risala hapa, mpo vijana kutoka karibu kanda nzima ya Ziwa, isipokuwa mkoa mmoja tu wa Shinyanga ndio hajawakilishwa, lakini mikoa mingine yote imewakilishwa, na tena sio mijini, tumeenda mpaka vijijini kabisa. Wale Ukerewe wanajua hajatoka na Ziwa, wametoka kwenye visiwa vya ndani kabisa, lakini kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya kupata mafunzo. Niwapongeze walimu wetu wawili, Lucas pamoja na mwalimu wenzake wa mechanics, kwa kazi kubwa aliyofanya, na baada ya kuongea na baadhi yenu wamesema kazi ilikuwa nzuri, na hata tumeona hapa kwa kweli mawasilisho yalitia moyo sana. Nitaka kukimbia kuona pikipiki siku ile iliishia wapi, kwa sababu sijawahi kuona tukio kama hilo.
Wiki 2 ni kama mwaka, wlichovuna ni kama mwaka mzima. Kwa hiyo mmepewa kile ambacho kwa tunasema full capacity. Wamewapa skill zote ambazo zitawasaidia katika kuendeleza maisha salama. Tunaendelea kuwaombea popote mnakoenda, mtuwakilishe vema.
Na ninawaambia hili si kwa sababu tu labda nipo serikalini, lakini mimi pia nimekuwa nikifuatilia sana. Yaani wakati mwingine nimekuwa ni kama job seeker, kama mtafutaji wa ajira wakati mwingine, ili nione nini kinachojiri katika mifumo tulionayo ya kidunia. Dunia sasa imebadilika sana. Dunia ya sasa hivi inahitaji ujuzi zaidi. Dunia ya sasa hivi inahitaji skills zaidi.
Father amesema msiende kuwa kukosa uaminifu, mkaifanye kazi yenu kwa uaminifu mkubwa. Naamini mkifanya hivyo Mungu atapata sifa na utukufu. Ni shukuru sana kwa yote yaliyoendelea hapa, na kama serikali ya kijiji tunaahidi ushirikiano na chuo hiki.
Kwa majina naitwa Anastasia Mwinamila Masele. Mimi nilikuwa najifunza mambo ya ukarabati wa cherehani. Kwa kweli nashukuru sana kwa sababu tangu tufike hapa tumefundishwa vitu vingi na tumeweza kuelewa vitu vingi. Binafsi mimi nilikuwa sielewi chochote kuhusu cherehani, na cherehani yangu ilikuwa ikiharibika lazima niende kwa fundi anitengenezee, kitu ambacho kilikuwa kinanigharimu pesa ndefu. Sasa kwa kulingana na mafunzo haya nimeweza kujifunza vitu vingi sana, na nikirudi kule ninakofanyia kazi, nafikiri cherehani yangu ikiharibika siwezi nikapeleka tena kwa fundi, au mtu yeyote akiharibikiwa cherehani yake nina uwezo wa kumtengenezea sehemu yoyote ile, kutokana na muda mfupi tuliojifunza, lakini naweza kutengeneza cherehani.
Kwa majina naitwa Jusa Dominic Mayala.
Nimehitimu kidato cha nne mwaka jana, sikufanikiwa kuendelea kwa sababu mbalimbali. Imetokea fursa moja ya kuja kwenye ufundi kwenye chuo cha KALWANDE, basi na mimi ikanibidi na mimi nije ili kuweza kujiendeleza na fani mbalimbali ambazo napaswa kuzifahamu na kuzijua.
Kwa jina naitwa Sajile Baraka Mwanjugiro. Nilikuwa nachukua kozi ya ufundi pikipiki ya wiki 2, yani short course. Nashukuru mafunzo yalikuwa ni mazuri na tumepata kitu kipya kabisa. Elimu tuliyopewa na walimu wetu ilikuwa ni bora sana kuliko tulipokuwa huko mtaani, tulikuwa hatuna ujuzi huu. Kwa hilo tunatoa shukrani za dhati kwenye chuo hiki na tunaomba kiwe endelevu hata kwa vizazi vijavyo.
Mimi naitwa Hasani Batega Antoni. Tunashukuru sana uongozi wa KALWANDE hapa ambao wanatukaribisha nasi tukawepo mahali hapa wakitusaidia katika kutufundisha mafunzo hayo. Tunashukuru sana, ni chuo kizuri, kina mambo mazuri, kinafundisha vitu vizuri, watu wanapata ufundi mbalimbali maeneo haya.